Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba hafla za vikao vya seneti mashinani zimeanza katika kaunti ya Busia, huku muungano wa maseneta wa kike nchini yani KEWOSA ukitaja swala la maambukizi ya virusi vya HIV, dhuluma za jinsia na mimba za mapema kuendelea kuwa tishio kubwa. Kulingana na maseneta hao, vijana wenye umri wa kubalege wamo hatarini, wakiomba uhamasisho zaidi utolewe. Frida Okachi na taarifa hii.
Hafla ya uhamasisho dhidi ya ngono za mapema na dhuluma za jinsia kama vile unajisi kwa watoto pamoja na kupeana sodo kwa wanafunzi wa shule za upili. Viongozi hao wamesikitishwa na visa vya mimba za mapema vinavyozidi kuongezeka bila vitengo husika kutafuta suluhu.
We have many teen pregnancies in many schools, and Busia alone had more than 4,400 teen pregnant girls in 2024.
Walielekeza kidole cha lawama kwa idara ya mahakama na idara za usalama kwa kukosa kuwachukulia hatua kali za kisheria kwa wahusika.
Tuko na takwimu pekee za wale watoto ambao wametelekezwa, lakini hatuna takwimu kutoka kwa serikali za kutuambia ni watu wangapi ambao waliwatelekeza hawa watoto tayari wamefungwa.
Aidha, Wizara ya Jinsia imelaumiwa kwa kuchangia mimba hizo za mapema kuongezeka kwa kutengea wanafunzi hao wa kike sodo tatu kwa kila mwaka.
And I want to warn the CS Gender and the PS Gender and CEO NGAAF. We do not want you to sit on money. In 3 years, Women Rep Busia, I have received 6 packets per girls once. 3 years, they received 6 packets. What is happening with procurement? Who is procuring for Busia?
Mkurugenzi wa Baraza la Kudhibiti Magonjwa Jumuishi amefichua kuwa Kenya inashuhudia jumla ya visa 17,000 vya unajisi ambavyo viliripotiwa katika vituo vya afya, japo kunavyo vingi zaidi ambavyo vimekosa kuripotiwa.
We really need to address the underlying causes of the teenage pregnancies, of the adolescent pregnancies. We are here to say, how can we address the sexual and gender-based violence?
Frida Okachi, NTV.